Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa kutoka kwa mfalme wa Bongo Flava. Huyu si mwingine hapa namzungumzia ALIKIBA aka King Kiba. So kitu ambacho kimehappen bwana, kama uko karibu na channel yetu, nilishakuletea update kuhusiana na ALIKIBA alipata nafasi ya kuwa featured au kushirikishwa katika moja kati ya album kubwa sana upande huu wa Afrika, ambapo kulikuwa kuna DJ mmoja wapo kutoka South Africa ambaye pia yuko karibu sana na ALIKIBA kwa muda mrefu na wamekuwa wakifanya kazi. In short ni kwamba ni partner wa ALIKIBA katika business kama vile za Mo Fire. Nikisema Mo Fire ni kile kinywaji ambacho kilikuwa kipo chini ya udhamini wa ALIKIBA mwenyewe, ni product yake mwenyewe Kiba, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba kwa hapa Tanzania kiliingia katika mgogoro kutokana na copyright za maneno na vitu vingine kama hivyo, yani copyright za ile jina la Mo zilikuwa na contradiction kidogo na mfanyabiashara mmoja wapo pande hizi, kwa hiyo akafanya kinywaji kile kisiwe available kwa upande huu hapa wa Tanzania, lakini kwa upande wa South Africa bado kinapatikana kama kawaida. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa ni sababu. Lakini mmoja kati ya watu ambao wanashirikiana vizuri kabisa kwa karibu na ALIKIBA ni huyu hapa DJ kutokea pande zile za South Africa anayefahamika kwa jina la DJ Sbu, na hivi karibuni alikuwa na project moja kubwa sana. Kulikuwa kuna wimbo, aliandaa album, na katika albamu hiyo bwana, katika track takriban kulikuwa kuna track takriban 13 hivi, lakini katika track ya 8 ndipo ALIKIBA alipata nafasi ya kuwa featured katika wimbo huu ambao unafahamika kwa jina la Nakupenda. Kwa hiyo huu hapo ulikuwa ni wimbo ambao mashabiki wengi sana wa ALIKIBA walikuwa wakiufuatilia, walikuwa wakiusubiri kwa sababu ni moja kati ya ngoma ambazo King Kiba anatakiwa kufunga mwaka namna hiyo na mashabiki wake. Kwa hiyo siku hii ya leo imekuwa ni kama vile siku ya baraka kidogo kwa mashabiki wa ALIKIBA na watu ambao wanamfuatilia King Kiba, kwa sababu katika page yake ya Instagram kama masaa 6 hivi yaliyopita, ni kwamba ALIKIBA ametease na kuweka kipande cha video ambacho kilikuwa kinaonyesha, kilikuwa kina ule wimbo wa Nakupenda ambao ni wa ALIKIBA and DJ Sbu, ambapo kiukweli wimbo huo bwana alidondosha pale kionjo, na kwa sasa hivi unapatikana in all digital platforms, na kiukweli ni kwamba wimbo huo umeshatoka na watu wameanza kufurahia na comment zimekuwa ni nyingi sana, na leo nitakusomea baadhi ya maoni ya watu kuhusiana na wimbo huo wa Nakupenda wa ALIKIBA na DJ kutokea South Africa ambaye anafanya vizuri sana katika game ya muziki anayefahamika kwa jina la DJ Sbu. So kipande hicho bwana ni kwamba amekiposti leo ALIKIBA na kisha akaweka pale chini caption ambayo inasomeka kwamba "Congratulations to my brother DJ Sbu live on your releasing your album Homecoming, the African Odyssey." So ni kwamba hapa alichoandika ALIKIBA ameandika kwa lugha ya Kiingereza, lakini kwa lugha ya Kiswahili fasaha tunaweza tukasema kwamba ALIKIBA amesema kwamba hongera sana kaka yangu DJ Sbu katika kuachia albamu yako mpya kabisa ambayo inafahamika kwa jina la Homecoming, yani kama vile narejea nyumbani. So ni kwamba ALIKIBA akaendelea kusema kwamba hii hapa ni moja kati ya ngoma linalopatikana katika album hiyo, ambao hashtag pale akaweka kwamba wimbo huo unaitwa Nakupenda by ALIKIBA, available on streaming and all digital platforms. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni kwamba katika wimbo huo hapo bwana unaweza kuupata sehemu zote za kustream nyimbo na katika all digital platforms wimbo huo wa Nakupenda ambao humo ndani bwana ALIKIBA ameumiza kweli kweli, unaweza ukausikia. Kwa hiyo kama umeucheki wimbo huo na au umepata nafasi ya kutembelea album ya DJ Sbu ambayo inafahamika kwa jina la Homecoming na ukaenda katika track ambayo ALIKIBA amepata nafasi ya kufanya mauaji mule ndani, basi unaweza ukadondosha maoni yako katika comment section, umeonaje wimbo huo? Lakini comment za watu ambao wadau wa muziki au watu ambao wanamkubali na kumfuatilia ALIKIBA baada ya ALIKIBA kuweka shout out ya kipande hicho cha wimbo huo ambao ameimba humo ndani, ni kwamba watu wameshuka na comment nyingi sana, lakini kumekuwepo na comment zile positive na comment nyingine negative, kwa sababu kama tunavyofahamu ni kwamba siku zote sio kwamba watu wote wanakukubali na kuna zile watu wengine wanakujaga tu na chuki, kama unavyofahamu mitandao ya kijamii jinsi ilivyo. Kwa hiyo nitakusomea comment moja baada ya nyingine na wewe unaweza kudondosha maoni yako. So huyu hapa anafahamika kwa jina la Free Diamond, yeye ameandika kwamba Ndo funga kazi yenu hii au? Yani huyu hapa ni shabiki wa Diamond Platnumz, kwa sababu hata tukicheka hapa, tukicheki hii profile picture hapa ni ya Mondi. Kwa hiyo ameuliza kwamba hii ndo funga kazi yenu, ya hii ndo funga kazi yenu, ameuliza hivyo. So huyu hapa mwingine anafahamika kwa jina la Baraka Sabini ameandika kwamba hii hamna kitu kabisa. Ni kwamba hii sio, hii kazi ni international, lakini tunasubiria tuone labda atatoa kazi nyingine. Ngoma kama ngoma. Huyu hapa ni Mudi ameandika hivyo, na huyu hapa anasema kwamba haya sasa Disemba Murwa. Huyu hapa ni Baby Makeup ameandika hivyo, na kati ya comment nyingine comment, lakini kiukweli hapa comment nyingi sana ni kwamba watu wamedondosha emoji sana kuliko maoni halisi. Ni kwamba kila mtu hapa alikuwa anakuja anaweka emoji za moto na vitu vingine kama hivyo kuonyesha kwamba wameikubali. Huyu hapa anaitwa Sweetbird 001, yeye ameandika kwamba hii ngoma haichoshi hata kidogo, ni ngoma kali. Kuna comment nyingine hapa nyingi sana ni comment za makopa kopa na vitu vingine kama hivyo. Huyu hapa ameandika King Kiba. Huyu hapa jamaa anayefahamika kwa jina la King Sule 255 ameandika kwamba bwana, ngoma ni ya moto sana. Bwana, tunataka ngoma nyingine kali. Huyu hapa Perfect Barney ameandika kwamba kali sana, tunaomba na utupe na video King. Watu wanaulizia video kwa sababu hapa hii ilivyotoka ilikuwa ni vision ya audio, kwa hiyo bado anasubiria video. Huyu hapa ameandika pale nakukubali sana King, bwana noma, hii ngoma ni noma. Huyu ni Stefan Ricky, yeye ameandika kwamba hii ngoma ni noma na nusu. Comment ni nyingi kwa kweli, lakini nyingi sana zimekuwa ni emoji. Na huyu hapa ameandika kwamba bwana, huyu hapa ni Emma Tiger, yeye ameandika kwamba bwana Kiba ni fundi, ngoma ni kali, ngoma iko on point. Huyu hapa ameandika Sweet Dad ameandika kwamba bwana ngoma ni kali na kupenda sana King Kiba. Ye baba, huyu hapa ameandika hivyo. Huyu ni Harithi Nel, ameandika hivyo. Alafu kuna mtu hapa anaitwa Tembo, Tembo 1TZ ameandika kwamba kaka, naona umeamua kukaa mlimani. Huyu hapa anaitwa Chris Mitindo, yeye ameandika kwamba bwana King, I'm first to comment, bwana nakukubali sana, salute, keep up the good work. Yani endelea kufanya kazi nzuri. So ni kwamba huyu hapa anaitwa Omari Vida, yeye ameandika kwamba bwana huu ndo mziki sasa. Yani anasema kwamba huu ndo mziki, it means kwamba hawa ni wale watu ambao wanakubali ile miondoko ya Kiba, miondoko fulani hivi ya mziki halisia. Wenyewe tunaweza tukasema kwamba kwa wale wataalamu wa mziki wanasemaga ni crispy clean, yani ni zile ngoma ambazo mtu unasikia vyombo, unasikia rhythm na unasikia sauti ya msanii mwenyewe wakati anafikisha ujumbe. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen bwana, ni kwamba kwa sasa hivi watu wengi sana wameanza kumfuatilia huyo DJ Sbu kwa sababu amepata ni bonge moja la shout out. Naona kwa upande wa DJ Sbu yeye atakuwa amepata amefaidika sana na ngoma hii kwa sababu atakuwa amepata pia audience wapya, kwa sababu Watanzania na watu ambao wanamsupport Alikiba sasa hivi watakuwa wanafuatilia hiyo ngoma ya DJ Sbu na Alikiba, and then pia watakuwa wanafuatilia pia album kwa ujumla ambayo inaitwa Homecoming ya DJ Sbu. Kwa hiyo DJ Sbu anakuwa anapata faida zaidi kwa sababu anapata lile jeshi la King Kiba mwenyewe. Sasa hivi watakuwa wanamsupport kwa namna moja au nyingine. Lakini ngoma imeshatoka inaitwa Nakupenda. Ni track moja wapo katika album ya DJ Sbu kutokea South Africa. Album inaitwa Homecoming. Dondosha maoni yako katika comment section, umeonaje ngoma ambayo Alikiba amepata nafasi ya kufanya humu ndani? Dondosha maoni yako na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it. Usisahau kusubscribe. Your boys out.